Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa masala za aina mbalimbali. Lakini katika video hii unakwenda kujifunza beef masala, video namba 8 kati ya video 13 zilizoongezwa kwenye kozi ya usindikaji. Karibu sana. Kama mgeni kwenye chaneli hii usisahau subscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video mbalimbali. Karibu sana, karibu sana. Kati ya video 13 zilizoongezwa kwenye darasa la usindikaji, hii ni video namba 8, beef masala, masala ya nyama ya ng'ombe. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Mahitaji kama unavyoona hapo, nina pilipili ya unga, nina chumvi na hapo pembeni nina kitunguu saumu cha unga. Hayo ndo mahitaji, baadhi ya mahitaji ambayo yanatumika humo. Mahitaji mengine mnadhani unayaona hapo, ngoja nikutajie. Okay, katika mchanganyiko wangu huu kuna pilipili manga, kuna watu, kuna giligilani na haradali. Pilipili manga, watu, giligilani na haradali. Huu ndo mchanganyiko ambao naukaanga hapo jikoni. Hapo nimeweka jikoni na ukaanga uweze kupata joto ili uweze kutengeneza harufu mzuri au wanaita aroma. Ile aroma mzuri kabisa na yenye kuvutia. Kwa hiyo hivyo hakikisha usiungue. Baada ya hapa huo mchanganyiko usiungue kabisa. Baada ya hapa, hatua inayofuata nenda kaweke kwenye mashine, saga kwa muda sekunde chache tu. Unasaga, mashine hii inasaga muda mdogo sana na unakuwa umesagika safi kabisa. Saga kwa muda uweze kusagika vizuri kabisa. Baada ya hapa utautoa. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa ajili ya kuchanganya changanya ili uweze kuchanganyika na uweze kusagika. Unaona kama hivyo unavyoona hapo umesagika safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo unatakiwa iwe, au hivyo ndo ambavyo inatakiwa ufanye wewe ambaye unajifunza kupitia video hii. Hii ni video, jumla ya video zaidi ya 450 ambazo nimeziweka kwenye YouTube channel yangu. Hii ni mojawapo ya video. Kwa hiyo hapa ndo mchanganyiko wangu ule huu. Umeona kinachofuata hapa, naenda kuongeza kitunguu saumu cha unga. Umeona naenda kuongeza kitunguu saumu cha unga hapo kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo naongeza hapo ili niweze kuchanganya. Kitunguu saumu huwa kinakuwa na madone madone. Hapa naweka red chili, kwa hiyo jitahidi kuchekecha kabla ya kwenda kuchanganya. Na naweka na chumvi. Kwa hiyo jitahidi uweze kuangalia video ambazo unazihitaji. Chaneli yetu kuna mambo mengi tumeyaweka ambayo mjasiriamali anaweza kujifunza na akachukua kama fursa. Pia kumbuka, katika utengenezaji wa kozi ya usindikaji, hii video ni namba 8. Kwa hiyo kuna namba 1 hadi 13. Kwenye description ingia, kuna linki ambayo itakupeleka kuangalia video zote 13 zinazohusu usindikaji. Karibu, karibu sana, nikutakie. Muona mchanganyiko wangu kama huo, muona kama huo unavyoona hapo. Muona mchanganyiko wangu huo umechanganyika vizuri. Kitu ambacho nakifanya hapa saizi na kwenda kuweka kwenye vifungashio. Umeona kama huo, na kwenda kuweka kwenye vifungashio. Mimi naweka gramu 100 100. Wewe utaangalia unaweka kiasi gani, wewe mwenyewe utaangalia. Ila mimi naweka gramu 100 100 kama hivyo unavyoona. Baada ya hapa nimechukua lebo zangu, ninakwenda kubandika lebo ya beef masala. Umeona nabandika vizuri kabisa kama hivyo, nachukua hapo na gandua hivyo na kwenda kuweka lebo ya beef masala. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo, hivyo ndo namna ambavyo unafanya. Tuna madarasa ya aina mengi, kuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, darasa la ubuyu wa vipande, darasa la vijora vya batiki, darasa la usindikaji wa pilipili, pilipili za matone, pesti za aina mbalimbali na viungo. Pia tuna darasa la sabuni za tiba, darasa la tiles cleaner, darasa la shampoo. Tuna madarasa ya aina mbalimbali, ni wewe tu utaamua unahitaji kujiunga darasa gani. Umeona? Hii hapo ndo beef masala yetu. Kinachofuata sasa tunakwenda kuweka sealed. Sealed tunakwenda kuweka kama hivyo.
Naweka sealed, pia natumia heat gun kwa ajili ya kupuliza ili iweze hiyo sealed kukamata vizuri hapo. Hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Naitwa Mwalimu Saranga, jina langu kamili Fasadi Mohamed Saranga, mkurugenzi wa YouTube channel ya Sunrise TZ na Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikutakie siku njema, bye bye. Okay, kwa hiyo madarasa yetu ya usindikaji kama hayo unayoona hapo, darasa namba 5, namba 6 na namba 7. Ngoja niingie namba 6, lina zaidi ya wanafunzi 186. Humu tunafundisha usindikaji wa pilipili, pilipili za matone, pilipili za aina mbalimbali na maujanja mbalimbali ya kufanya pilipili yako ikae vizuri. Umeona huyo Hadija Ali kutoka Fuoni, mrejesho wake alituma kama ule. Na zipo kazi za wanafunzi mbalimbali. Umeona kama Binti Malay, nadhani umeziona hizi hapo. Hapo kuna viungo na pilipili. Pia bila kusahau kuna chali, kuna pilipili ya matone kama hii hapo. Haya mambo yote utajifunza kwenye darasa letu la usindikaji. Kwa hiyo kama utahitaji utanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo, utaniambia Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la usindikaji. Utajifunza mambo mengi sana. Cooking paste za aina mbalimbali, utajifunza viungo vya aina mbalimbali, pilipili na maujanja mengi yanayohusu usindikaji. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana.